Happy holidays, my guys. Happy Easter to my fans. Christians, happy Easter. Muslims, how are you guys? Hope you guys are doing good. Thank you very much. This is Awuor Media and I'm called Awuor Duor. Guys, I'm very happy here. Let me tell you guys. Jana polisi walipigwa na Ulinzi 1-0. Leo ukifika saa 9 Gor Mahia will be playing Sofapaka pale Dandora, naitwa D. Apart from that, under 20 wanajitayarisha kucheza pale Morocco, Egypt. And guys, let me tell you, tumeweka kwa group ingine mbaya sana. In that group kuna Nigeria, Tunisia, oh my God, and Morocco. Will we manage that? Boys, I trust you guys. Another thing, let me tell you, I'm here for a few minutes and I want to tell you that timu za Uingereza ama England teams wamefanya vizuri sana kwa Europe. As you can see, Conference League, Chelsea is still in semis. Europa League, Tottenham and Manchester United wako pale, ambapo Tottenham watameet Bodo, and then Manchester United will be playing Atletico Bilbao of Spain. Pale Champions League, Arsenal ilipiga vibaya Real Madrid mabao 5-1, and Arsenal will be meeting PSG. And you remember, hii league phase ikianza, Arsenal walipatana na PSG pale Emirates wakapiga 2-0. Itakuwaje? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Inter Milan ikapiga Bayern, ikatoa Bayern kwa 3-4, aggregate ya 3-4, meaning Inter Milan will be meeting Barcelona. Barcelona ikatoa Borussia Dortmund ambapo last game walipigwa 3-0. Sasa Borussia ikatoka, sasa imebaki Inter Milan, Barcelona, Arsenal, PSG. Wewe unaona nani akifika finali kati ya Arsenal na PSG? Nani atafika final? And then kati ya Barcelona na Inter Milan. And you remember kwa group phase Arsenal ilimeet na Inter Milan ikawapiga 1-0 through penalty. It was not a open play, ilikuwa through penalty ya 1-0 tukapigwa. So I'm asking, kati ya hizi timu nne Champions League, we have Arsenal, Inter Milan, Barcelona and PSG. Who is winning this? That's my another question. Question ingine, Conference League pale kuna Real Betis, kuna Fiorentina, kuna Chelsea. Hapo ni nani? Hapo mi naona kama si Fiorentina itakuwa Real Betis. Chelsea hawawezi. Hata walipigwa juzi. By the way, Chelsea hawawezi kwa hiyo ligi. Let me just tell you the truth. Hapo hawatatoboa. And then another nini to Inter Milan. Wacha na mambo ya Inter Milan. We have Europa League, Atletico Bilbao and Manchester United and Bodo na Tottenham. Hapo naona Tottenham ikifika finali na Atletico Bilbao. Ama we unaonaje? Utaniambia hapo kwa comment section, niambie by the way hii ama itakuwa EPL affair, Tottenham and Manchester United. What are you thinking? Niwekee hapo chini nione vile kutakuwa. Kuna ligi hapa Kenya leo, Gor Mahia watapatana na Sofapaka pale Dandora. Jana Posta Rangers ilipiga FC Leopard 1-0, Ulinzi Stars ikapiga Police 1-0. The race is still open. Who is winning this league? Me, what I know, my team Tusker is winning the league. Leo kuna EPL by the way. Everton watakaribisha Manchester City. Yeah, games ni mingi sana. Arsenal watakaribisha Ipswich, Manchester United watakaribisha Wolves. Wewe unaonaje EPL imeenda mabado? Leicester City na Liverpool, ama hii ligi tuachie tu Liverpool sasa, watu wa Arsenal waeke kichwa yao kwa Champions League. What's your take now? And the rest of top 5 itakuwa ngumu. You currently number 3. Number 1 is Liverpool, number 2 is Arsenal, number 3 is Newcastle. Newcastle waja lose game yote. Number 4 ni Nottingham Forest. By the way, walikuwa na run poor. I don't know what happened with Nottingham, but that's football, that's part of football. And Man City is there, Chelsea is there, Aston Villa is there, Fulham is there, Bournemouth is there.
Manu naye siongeleshi mambo yao juu wao wamesema wao wako pale chini. All in all, thank you very much for subscribing. Please subscribe to my YouTube channel and mjue relays iko hapa May. Team Kenya is there and I'm happy to see my boys training very hard to represent us pale China. Thank you very much. I'm called Awuor Oduor and this is Awuor Media.